Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Malaika TV, hiki ni kipindi chako pendwa cha Vuguvugu la Mtaa. Hapa tupo na anko. Tunataka tumuulize jina lake ni nani na anashughulika na nini, na tumuulize swali letu, nini maana, kwa nini wazazi wengi wanaume wanafariki dunia, nyumba zinabaki wa mama wajane? Swali langu anko, kwa jina unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Baba Koku au dalali mkubwa kutoka Karagwe.
Unashughulika na biashara gani katika soko hili la Mabibo?
Mimi ni mfanyabiashara wa nyanya.
Sawa, tulikuwa tunapenda kukuuliza swali. Kwa nini katika nyumba nyingi zimekuwa wamama wamebaki wajane, nyumba wazazi wengi wa kiume wanafariki dunia, na utakuja kusikia kwamba ameumwa, pressure imemkata mishipa, sijui amepata stroke. Hebu niambie, hili inasababishwa na nini?
Hizo ni stress kutokana na nyinyi wanawake wenyewe, kwa sababu mnakuwa hamjatulia. Jambo lingine ni fikra nyingi, yaani kichwa kinapata moto zaidi ya uwezo wake.
Na sio kwamba labda biashara ndio inakufanya kwamba unapata hizo stress.
Hapana, sio kweli. Stress inaanzia nyumbani.
Shuleni watoto, labda stress zinasababishwa kwa sababu kutoka kwenye biashara imeshakupa stress, ukarudi nyumbani umekupa stress, mama anakupa stress, watoto wanakupa stress, wamepata 0 by 0. Hebu niambie hapo inakuwaje?
Hilo nalo linachangia sana kwa sababu inakuwa ni aibu katika familia kwamba watoto ndio hivyo yafaulu shule, mama naye ni changamoto.
Hebu niambie hapa baba, bwana mkubwa, hili swala unalionaje kwa wewe?
Swala gani?
Hili swala la wazee wengi unakuja kusikia katika nyumba wanafariki, wazazi wanabaki yatima, watoto wanabaki yatima na wengine wamama wanabaki wajane. Hivi swala unalionaje?
Swala hili ni gumu kutokana na wanawake wanatusumbua sana. Familia ni ngumu, matatizo ni mengi, ukija huku unalala anasumbuliwa, sijui unasumbuliwa na hiki. Ukifika nyumbani unakutana na hili, lazima changamoto zinakuwa nyingi na unakufa mapema kabla ya. Na mwanamke anaendelea kuishi kwa sababu hana stress yoyote. Tegemezi ni sisi, kila kitu ni sisi, kila kitu chochote ni wewe. Kwa hiyo lazima ukate mapema, wache watu wanabaki wajane.
Na sio kwamba kwa sababu ya hizi biashara ndo zinasababisha nyie mnakuwa hivyo.
Biashara haisababishi biashara. Biashara unamalizana na mtu unaachana naye, unapoanza stage kwenda nyumbani ndio shida inaanzia hapo.
Na sio kwamba tu Mwenyezi Mungu alikupa maradhi yako ukapata stroke, ukapata pressure.
Kuna maradhi ya Mwenyezi Mungu wala nini, stress hizi zinasababishwa na wanawake, nyinyi mnatutesa sana.
Sio kwamba wewe unakuwa una kile kitoto cha 2000 au cha mwaka 95.
Wewe mtu kama mimi umri naenda kubeba mtoto 2000, sinataka kujimaliza.
Ndugu mtazamaji, umemsikia anko alichokisema hapo. Anasema kwamba sisi wanawake ndio challenge kubwa ni sisi wanawake, na challenge kubwa sisi ndio tunasababisha mambo mengi yanatokea katika familia ili kusababisha kwamba wazazi wa kiume wakawa wanatangulia. Bwana we, nashukuru kwa muda wako. Na ripoti nikitokea Mabibo, mimi ni Debora Mfinanga katika kipindi chako cha Vuguvugu.